Esanga tona emani amunjale beni.
Wa maji unaitwa nani na una cheo gani?
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bumbuka ana osi tutumi ela balabala bili ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Kwa heri na furaha, mpenzi mtazamaji wa channel ya JoFa Media, na kualika kuhudhuria kwenye mchakato wa habari zetu za leo, ikiwa tunakuelekeza maeneo ya Bukavu ambako shughuli za kijamii na za kiuchumi za uuzaji wa sukari kadhaa Bukavu zimepungua kufuatia kupanda kwa bei ya sukari sokoni. Uchunguzi uliotolewa na wanahabari wa The JoFa Media toka mjini Bukavu wakati wa matembezi iliyoendeshwa Septemba 15 mwaka huu katika masoko kadhaa. Toka mjini Bukavu, mwenzetu Natasha Mbingu Andrea.
Katika soko la Ferrouge kwa mfano, mfuko wa sukari ambao ulikuwa unauzwa kwa dola 42 za Marekani Agosti iliyopita, kwa sasa unagharimu dola 73, ambayo inamaanisha kwamba glasi ya sukari inatoka faranga za Kongo 400 hadi 1000, na hii ikiwa na hasara kadhaa katika kiwango cha kijamii na kiuchumi cha wakazi wa Bukavu. Hali hii inadhoofisha shughuli za wauza sukari ambao wanalalamika kuhusu aina mbalimbali za bei kwenye bidhaa na matokeo yake kushindwa kwa wanunuzi kuuza bidhaa. Esperance Muganda Dorcas ni muuzaji sukari katika soko la Bichi Mwanzi alisema.
Zamani nilikuwa langula saki 40 dollars, leo ishakuwa mu 76 dollars. Tukauzisha kipande verre 500, verre 1000 francs, 3 verre 3000, 4 verre 4000, 1 kilo tukauzisha 5000 francs. Hapa tunaingia mu dépôt, sasa tunaenda langula, tunasikia vitu vilipanda, banapandisha kwato, tunasema sukari nao inapanda sana.
Hali hiyo hiyo katika soko la Ferrouge inaonekana katika soko kuu la Kadutu. Katika soko zote hizo, wauza mfuko wa sukari imekuwa shida. Tofauti na hapo mbeleni ambapo ilikuwa bei ya fadhali. Fadhili Chirimwami, muuza sukari katika soko la Ferrouge, anaomba ushiriki wa mamlaka husika kutafuta suluhisho kwa hili.
Ima siku sukari napanda sana, hatujua hata ni juu ya nini napanda bei. Tungeomba wakuu viongozi watusaidie, watushushie bei ya sukari. Sukari napanda sana, bangi tusaidia vraiment, kama kwa mashine iliharibika itengeneze vraiment.
Zaidi ya mkaaji mmoja wa jiji la Bukavu wanaamini kuwa serikali ya DRC inafaa kuwekeza katika ukarabati wa viwanda vya sukari ambavyo havifanyi kazi hadi sasa, kama vile kiwanda cha sukari cha Kiliba ili kuondokana na tatizo hili. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingo Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tukisalia tu huko kwa makao makuu ya Kivu ya Kusini, ni kwamba kuwahimiza wafanyabiashara wadogo wa mipakani kutumia mbinu za kupanga uzazi ili kuweka nafasi ya uzazi kuwa idadi ndogo ya watoto ikilinganishwa na mapato ya familia. Huu ndio umuhimu wa mjadala wa umma kuhusu upangaji wa uzazi iliyoandaliwa na shirika la Benevolencija Alhamisi hii ya Septemba 15 huko Bukavu kwa lengo la kuboresha hali zao za kijamii na za kiuchumi. Kwa ripoti, ungana na mwanahabari wetu toka mjini Bukavu, Natasha Mingu Andrea.
Msaada huu kwa wafanyabiashara wadogo katika uzazi wa mpango unalenga kupambana na aina yoyote ya utekelezaji wa watoto kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha ndani ya nyumba za wafanyabiashara wadogo. Mapambano pia dhidi ya kuzorota kwa afya za wafanyabiashara fulani wadogo na shida ya akili ya waume zao kufuatia njia duni ambayo haiwaruhusu kujikimu. Mtu anayesimamia kampeni ya utetezi wa vyombo vya habari ndani ya shirika la kujitolea anasisitiza kuwa kampeni hii ya uhamasishaji itawawezesha wafanyabiashara wadogo kujiongezea rasilimali zao za kifedha. Theodore Toi Mirefu alisema.
Na ile tena umuhimu ingine ni kwamba tumeonyesha kama mitindo ambazo zinawasaidia akina mama kuweza kupanga uzazi zinakuwa vile vile na vinyume mbalimbali, lakini cha muhimu ni kuenda kupata mashauri kwa wataalamu wa afya. Umesikia mtaalamu wa shirika IPEACE Dr. Marguerite Kisa alizungumza, alionyesha.
Kwamba ni vizuri kufata mashauri za waganga, za wataalamu, ili kwamba watu wasibaki na mastereotype.
Wafanyabiashara hawa wadogo wanaahidi kuondoa hofu na kuwasiliana na wataalamu wa afya ili kufanikisha hili. Salima Mugaruka ni mfanyabiashara mdogo wa kuvuka mipaka, alisema.
Mie projet ya IPC ishaka nisaidia sana. Juu zamani nilikuwa nazala kila mwaka, nilikuwa nafuatisha kila saa. Sikukuwa na kama kuko mafundisho inaweza saidia mtu ajue kupanga uzazi. Antuka hii projet ya IPC, Mungu akitusaidia baendelee zaidi.
Hii iko ndani ya mfumo wa mradi unaotekelezwa na shirika Initiative for Peace and Human Rights IPEACE, ambayo Benevolencija inawajibika kwa kampeni ya utetezi wa vyombo vya habari. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Na kwa kukomesha matangazo yetu ya siku ya leo, tukate jamvi na matangazo toka kwa maeneo ya RUTSHURU ambako sikukuu ya kidemokrasia duniani kote husherekewa kile ifikapo Septemba 15. Changamoto za uchaguzi kwenye tarafa la Masisi na RUTSHURU ni nyingi. Wazee wa maeneo hayo walalamikia kuachwa nyuma na kuwekwa kando kwa kunyimwa haki yao ya kupigwa kura, amesema Bwana Eme Mukandambusa, mmoja wa viongozi wa huko RUTSHURU. Molelwa Msekedide ni mwandishi wetu toka Kivu Kaskazini na ripoti.
Eme Mukanda Mbusa ambaye ni mmoja wa wazee wanaofahamika maeneo hayo ya RUTSHURU amesema apatwa na mshangao mkubwa kuona tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENI kwa ufupi, inaandaa uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu wa 2023 bila ya maeneo yao kuwakilishwa, huku wakidai kuwa ndani ya tarafa ya Masisi na RUTSHURU kuna maeneo ambayo haimilikiwi na M23 ambako raia wako tayari kupiga kura, akitoa mwito kwa baadhi ya wale vigogo vya kisiasa wanaoshikilia nyadhifa za mawaziri ambao ni wenye asili ya mkoa huo wa Kivu ya Kaskazini kutetea maeneo hayo.
Kila tarehe 15 mwezi wa kenda ulimwengu mzima unasherekea sikukuu ulimwenguni ya udemokrasia ama kidemokrasia. Ni kusema kwetu tarafani RUTSHURU tunashangaa kuona CENI iko na panga uchaguzi bila kutuhusisha sisi. Ni kusema watu wengine wameweza kudéposer macandidatures na vile vile sisi RUTSHURU na Masisi wametuacha, hatujui CENI na tuwazia nini. Ni kusema le 20 Décembre ni ndani ya miezi 3 uchaguzi unaenda kuwa, lakini inaonekana RUTSHURU sisi wanatuweka kando, na ndiyo maana tunaomba wa ministre tano ambao wanareprésenter territoire ya RUTSHURU ikiwemo Julien Paluku, Nzangi Butondo, Birihanze na Mbusa Nyamwisi na mama katika Tungu na wengine waweze kuangalia gisi ya kuambia gouvernement ndani ya Conseil des Ministres kama RUTSHURU wanaweza kuenda kuenrôler watu mahali kwenye M23 haioccupé, kama vile kuanzia groupement ya Binza, Kanyabayonga na fasi ingine Bambo. Huko watu wanakuwa huko hawakujienrôler na wanachunga CENI mpaka leo ipeleke mashine kwenda enrôler watu. Haiko difficile. Fasi kabambi sana, au moins 90% ya Masisi leo iko sous contrôle ya FARDC. Haijalishi CENI la mike aseme hataweza kwenda enrôler watu kule.
Ameongeza kusema kuwa waliweza kuwasilisha malalamiko yao ambayo wakaaji wa RUTSHURU na Masisi wameweza kutoa kwenye ofisi ya CENI mjini Kinshasa kuomba wafunguliwe pia vituo vya kujiorozesha, lakini hadi sasa hawakusikika.
Jambo ingine tuliweza kudéposer mémo kwenye bureau ya CENI Kinshasa, ilikuwa le 28 ya mwezi wa munane, na tuliomba CENI vitu vitatu. Ya kwanza tulimuomba aende enrôler watu RUTSHURU kwenye M23 haiko. Ya pili tulimuomba afungule bureau za traitement ya macandidatures ya wakandida wa RUTSHURU na Masisi, kwa sababu mpaka leo hatujawahi déposer macandidatures sisi territoire ya RUTSHURU na Masisi. Tunaomba CENI aweze kufungula bureau wakandida waende kudéposer juu tuweze kujipositionner. Na ya tatu tulimuomba kama hataweza kuenrôler watu ndani ya RUTSHURU na Masisi, wale walio représenter RUTSHURU kwenye maenrôlement zenye zilipita, wale wakimbizi awaache wa représenter vile vile wakaaji wa RUTSHURU na Masisi kwenye maélections za Décembre 2023. Na tunakatala kusema hakutakuwa uchaguzi le 20 Décembre bila RUTSHURU na Masisi. Sikukuu njema ya kidemokrasia kwa kila mtu mahali yupo. Asante, mimi ni Bwana Mbusa Mukanda Eme kutoka RUTSHURU.
Wakaaji wa RUTSHURU wamepinga mpango wa tume huru ya uchaguzi nchini kuandaa uchaguzi bila wao. Mimi ni Molelwa Mseke Dide, The JoFa Media.
Ni kupitia ripoti toka kwa mwanaripota wetu toka maeneo ya Kivu Kaskazini ndipo tunafikia mwisho wa habari tulizokuletea leo. Shukrani sana kwa chumba nzima ya The JoFa Media iliyochanganya mkaa ili chakula chikufikie salama salimini. Banza Alain Taxis nikikutakia siku njema.